Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Modi TZA na hii ni ripoti kutokea Rorya. Hatimaye familia ya marehemu Wilson Ogeta Owiti kutoka kijiji cha Nyambogo kilichopo kata ya Kitembe wilayani Rorya mkoani Mara imeamua kuuzika mwili wa ndugu yao baada ya kukaa mochwari kwa muda wa miezi 8 kutokana na familia hiyo hapo awali kugoma kuuzika mwili huo kutokana na mgogoro wa ardhi. Wilson alifariki Januari 14, 2021 na amezikwa mwezi huu. Kufanyika kwa mazishi hayo kumetokana na juhudi za mkuu wa wilaya ya Rorya Juma Chikoka maarufu Mchopanga ambaye aliamua kuingilia kati mgogoro huo. Mchopanga anasema aliposikia akaona aingilie kati na akaita pande zote mbili za mgogoro na kukubaliana kuuzika mwili kwanza ili kuupa heshima na thamani yake, alafu watakaa kuongelea mgogoro kwa njia ya amani, upendo na mshikamano kama wana Rorya. Mgogoro ulikuwa wa pande mbili ambapo marehemu naye alikuwa sehemu ya mgogoro huo, ambapo inadaiwa mwanafamilia mmoja alimuuzia mdai kiwanja chenye hekari takriban 43, lakini wanafamilia wakasema hawatambui mauziano hayo. Ndipo kesi ikaenda mahakamani na ulipotokea msiba, ndugu wa marehemu wakataka kuzika eneo hilo lenye mgogoro na wakazuiliwa na mahakama. Baada ya mahakama kuwazuia, wakajiapiza ya kwamba hawatozika eneo jingine lolote lile na wako tayari mwili uendelee kukaa mochwari hata kama ikifikia miaka 10 mpaka watakapopata haki ya kiwanja chao ili wamzike baba yao hapo. Lakini baada ya DC kuingilia kati, hatimaye wameamua kuzika mwili huo kwenye eneo jingine, licha ya kwamba bado familia hiyo inasema ina masikitiko kwa sababu walitamani sana kumzika baba yao kwenye eneo lake.
Tukio hili ambalo ni la muda mrefu, mwili wa marehemu kama walivyosema ni umekaa takriban miezi 8 mochwari tangu tarehe 14 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ya tumeweza kukubaliana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunautoa mwili na tunaenda kuhifadhi. Na hii ni kwa sababu mwili ule ulikuwa bado unaendelea kuteseka ukiwa mochwari. Kibinadamu ilikuwa si jambo jema, ni jambo la kufedhesha mwili, jambo la kuhuzunisha, jambo la kustaajabisha. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini nishukuru pia pande zote mbili ambazo kwa pamoja tumekubaliana kwenda kuhifadhi mwili wa marehemu. Kwa sababu hapo nyuma kulikuwa na huo mgogoro ambao familia iliendelea kusimama kwamba hakuna sehemu nyingine ya kuzika zaidi ya eneo hilo hilo. Lakini nashukuru wameweza kunielewa, tumezungumza kwa pamoja kuona namna hatua ya kwanza ni kustiri mwili wa marehemu, na hili ndo tunaendelea kulifanya. Naamini leo tutamaliza salama salimini.
Baba amefariki tarehe 14 mwezi wa kwanza,
Nobedo epikokoyo koparo ni yayosepa yayose itokoro ege chotho haleluya watoko waboniorete nikecho Bwana ewoche mare manorwako woche nene na papa nobedo epikokoyo koparo ni yayosepa yayose itokoro ege chotho haleluya watoko waboniorete
tukampeleka mochari. Hata hivyo, kwa kifupi, baba ameteseka sana kwa kunyanyaswa na tajiri mwingine akiitwa Thomas Patrick. Amekuja kudai kwamba ameuziwa ardhi, lakini baba alikuwa ameshazeeka, amefuatilia, hakuweza kupata haki yake, kwa maana yule alikuwa amemzidi kwa uwezo. Alafu baba ameteseka sana kwa ugonjwa, na kwa familia wake walikimbia huyo baba, ikiwa huyo Tom alikuwa akiwatafuta na wakamata na kuwapeleka gerezani. Mimi nilikuwa natoka kwangu, na mimi naye ni mjane, watoto wangu wanakufa njaa, namhudumia baba, namuogesha,
epino modo kodolwete pino wiye malinga nobedo epikokoyo koparo wachnone.
nampa chakula. Kwa maana hiyo tunaomba hata kama tumemzika baba, serikali atusaidie tupate haki yetu, manake tumemzika baba sehemu ambayo sio kweli kwa upande wangu, manake kwake tumeacha na makaburi, tumemzika kwa upande wa mwingine.
Allah mar Ruoth, nyingi obed maler, pinyruoth mari obi.
Nini hata au wao wanasheria wanatatuaje au wanatafsirije sheria. Kwa hivyo pamoja na kwamba tumezika mwili, lakini bado kuna hatua ya kujua ardhi ni ya nani. Kitu ambacho ningeomba kwa uongozi wa juu, wakati wa kutatua tatizo hili, wafike kwenye eneo husika, washirikishe na wananchi, washirikishe na serikali ya kijiji wa eneo husika, ndio watapata mwafaka ulio sahihi, bila ile ya kufanywa watu wamekaa ofisini. Naomba wafike kwenye eneo. Ndio jambo ambalo ningependa kusema, pamoja na kwamba tumezika mwili, bado tunasisitiza tena, narudia kuomba kwamba serikali ifike kwenye eneo husika, wasikie wananchi wanasema nini na nani hana uhalali wa kumiliki ardhi hii. Hiyo tu ndio jambo.
Nilikuja hapa nilikuta huyu mzee Ogeta niko hapa nyumbani kwake. Siku hizi mimi nilikaa mpaka mwaka hii hapa, ndio nilikuta na mtoto wake na mke wake. Ndio hapa ardhi ni yake, sio ya mtu.
Huyu aliyochukua animenyang'anya huyu mzee kwa sababu hana hela, lakini hapa maskini hakuna haki, nimenyang'anya alifu kwenda huyu mzee. Nimeisha kaa muda kwa matatizo, nimeugua, mke wake hayupo. Kama nilikuja huyu mwanasika mke wake anapeleka gerezani. Huyu mke anaogopa kukaa hapa na mume wake, ndio niliona hivyo. Lakini hapa sasa hivi ndio nilitoa kaburi ya kuweka huyu mzee.